Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala hubbahu ashrafa almakasibi wa a'zama almawahibi. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala ni'mati almata'imi walmasharib. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu المنزه عن النقائص والمعايب. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الهدى والنور وطهارة النفس والمثايب. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kustaka rehma na amani zimiminikie mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusiena pasina kuisahau nafsi yangu ili kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazungumzia anasema katika kitabu chake kitakatifu, baada alisti'adhati walbasmala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi pia tunawahusia. Ya Allah, katika jambo gani ambalo unatuhusia kwalo? Anittaqullah, ili tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na malengo makubwa ya Allah kuuleta mwezi wa Ramadhan. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mwezi wa Ramadhan? Lengo la'allakum tattaqun, ili tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sasa kama sisi tunavyoona Ramadhani inakwenda kwa gisi ilivyoanza, sio kama gisi kwa sasa tunaweza tukahesabia kuwa tunafika katika siku ya 17 au 18. Tunazungumzia katika aya mbili au aya moja na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia katika mambo bora yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhan. Allah anazungumzia katika Suratul Baqara, anasema baada al-isti'adhati wal basmala shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi huyu wa Ramadhan ambao ulioshusha ndanimo Quran. Allah subhanahu wa ta'ala kipindi alipoanza kuzungumzia shahrun, kwa nini umeitwa shahru Ramadan? Na katika Qur'ani Allah amezungumzia anasema shahru Ramadan kwa sababu ilikuwa ni mwezi ambao unajulikana kwa watu wanauzoea kuwa jua lilikuwa likali katika zama hizo za kabla ya utume katika nchi ya Saudia pale Maka. Sa kipindi ambacho watu walikuwa wanajifunga wanajizuia kula kutokana na jua likali, na ndio maana ikawa imeitwa nini? Shahru Ramadan. Shahru imeitwa shahru kutokana na nini? Ni mwezi ambao umetambulika sana, lishuhuratihi, kwa kujulikana kwao sana. Ramadan ni kipindi ambacho jua limekuwa likali mno, watu wanaweza kujifunga na kujiziwia hawali, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipotufaradhishia kufunga alileta katika mambo ambayo yanazoeleka kwa Waarabu. Afu Allah kaendelea anasema alladhi unzila fihi alquran, maana yake Waarabu walikuwa wanautambua mwezi huo kuwa ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala alishusha Qur'an kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka katika mbingu ya kwanza. Na kwa nini imeitwa Qur'ani kama Qur'ani? Kwa sababu zifuatazo. Miongoni mwazo ni kuwa imekusanya aya tofauti, imekusanya imo visa, imekusanya imo ahadi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawatimizia wale ambao waliotenda matendo ya kheri, nayo ni pepo, na wale ambao waliomkosea Mola wao wataingizwa katika moto wa Jahannam. Afu Allah kaendelea anasema hudan linnas, Qur'ani hiyo ni uongofu kwa watu, wa bayinati, na bayana pia inatoa bayana. Mtu ikiwa ataisoma kwa moyo mkunjufu na kwa kutaka radhi za Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia mambo mengi sana ambayo alikuwa yafahamu. Akhi alkarim, ndugu yangu Muislam, Laqad khassa Allahu subhanahu wa ta'ala shahra Ramadana an ghairihi min ash-shuhuri bikathirin min al-khasa'is wal fadail minha. Ndugu yangu Muislam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua mwezi huu wa Ramadhani na akaupatia fadhila nyingi ambazo katika miezi mingine yote kamwe huwezi ukakutana wala ukaona fadhila hizo ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwazo ni tutambue kuwa khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi lmiski. Tutambue kuwa mmoja wetu pindi anapofunga kwa ajili ya Allah, ni jukumu lake kutambua kuwa rehe ya kinywa chake mbele ya watu itaonekana mbaya, lakini angelitambua mmoja wetu kuwa pindi anapofunga kwa ajili ya Allah, rehe ya kinywa chake Allah subhanahu anaipenda zaidi kuliko rehe ya miski, basi binadamu angelitamani aendelea nafunga miaka yake yote. La tamanna an yasuma dahara, angetamani afunge maisha yake yote mazima. Jambo la pili la faida ambalo tunalipata katika mwezi huyu, ikiwa mtu atafunga katika mwezi wa Ramadhan, ni kwamba tastaghfiru almalaikatu lisaimina. Tambua kuwa unapoamka asubuhi kwa nia safi ya kufunga kwa ajili ya Allah, tambua kuwa ndugu yangu Muislamu, malaika wanakutakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika ambao walisifika kwa sifa ambayo Allah anasema katika suratu Tahrim baada alisti'adhati wal basmala, la ya'suna Allah ma amarahum, huwa walikuwa hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo anayowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na malaika huwa wanatekeleza amri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazokuwa akiwaamrisha. Jihesabie sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa utafunga siku moja kwa ajili ya Allah, malaika wanakutakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kipindi ambacho utakachoweza kufuturu, inakuwa ni ujira wa kiasi gani ambao unaupata wewe ndugu yangu Muislamu? Wa hunaka al-a'malu salihatu allati tataakadu fi Ramadan, katika mwezi wa Ramadhan kuna mambo mengi, kuna matendo mengi, kuna khairati nyingi ambazo tungesema tuzizungumzie, huwa hatuna uwezo wa kusema tuzifanye tuzikamilishe, lakini tutambue kuwa katika mwezi huu wa Ramadhani kuna matendo ambayo yanapatikana ni bora zaidi kuliko miezi mingine, nayo ni miongoni mwayo ni as-sadaqa, jambo la mtu kuweza kujitolea sadaka. Kipindi Allah alipozungumzia katika Qur'ani anasema ayyama ma'dudat, ni siku chache zenye kuhesabilika. Watu tutaanza kulaumu kipindi Ramadhani inaingia, nasema da, Ramadhani imetuingilia, hatujui tamaliza lini. Lakini kadri ya siku gisi zinavyokwenda ndivyo gisi tunakwenda tunaiaga Ramadhani. Huenda yao ikarudi mwakani, lakini je, mimi na wewe tutakuwa tuko hai? Ili ni swali na kuliachia wewe ndugu yangu Muislamu ili uweze kulijibu. Sasa katika mwezi huu wa Ramadhani jitahidi katika kutekeleza na kuzidisha ibadati, na miongoni mwazo ambazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihimiza na kuonesha ubora wazo zaidi kuliko zingine ilikuwa ni jambo la as-sadaqa, baada ya saum na qiyam, kusimama kusali tarawih. Jambo lilofuatia ni as-sadaqa, mtu kujitolea sadaka. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye kuzidi kupupia khairati. Alikuwa anapenda sana kuzidia katika miezi mingine katika jambo la kufanya khairati. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan, na juhudi zake zaidi na zaidi ambazo alikuwa anazizidisha maradufu ilikuwa ni katika mwezi huu wa Ramadhan. Ndio mtume wa Allah huyo ambaye amesifika kuwa hana makosa wala hana madhambi, Allah amekwisha msamia. Ndio katika Ramadhan alikuwa anazidisha katika mambo ya khairati. Je, mimi na wewe tukoje? Tunakuwa tunamkia ni kwenye simu, baada ya kula daku tunakaa tunachati, tunakosa baraka, tunakuwa ni wale watu ambao Mtume alisema katika hadithi watakuja kuikosa baraka Kuwa Mtume anasema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahur, hakika katika mtu kula daku pana baraka, panapatikana baraka. Na ule muda wa daku inakuwa ni muda ambao mja anapoamka Allah anakuwa ameshuka katika mbingu ya kwanza, anakuwa na uwezo wa kumwomba Allah na kumlilia matatizo yake. Lakini tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kuwa katika mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuzidisha khairati na sadaka. Alisema sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadana, sadaka ambayo iliyokuwa nzuri na bora kuliko siku zingine zote ni sadaka ambayo mtu anaitoa katika mwezi wa Ramadhan. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi, na anaendelea anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha ubora wa mtu kulishizana katika mwezi huu wa Ramadhan, anasema ayyuma mu'minun ta'ama mu'minan ala ju'in, mwaminifu yoyote yule, Muislamu yoyote yule ambaye atakayemlishiliza ndugu yake Muislamu kutokana na nini? Na njaa. Mtu alishinda na saumu, anakuwa yuko na njaa, inatakiwa baada ya iftar aweze kupata chakula. Ikiwa utajitolea sadaka na kuweza kumkirimu ndugu yako Muislamu, basi tambua kuwa at'amahu Allahu min thimari aljanna, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulishiliza katika matunda ya peponi siku hiyo ya Kiyama. Waman saqa mu'minan ala dhama'in, na yule atakayemnyesheleza Muislamu kutokana na kiu, ukampatia kikombe cha maji, kikombe cha maziwa, kikombe cha juice, hata kawe kadogo, basi tambua kuwa saqahu Allahu min arrahiqi almakhtum, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakunyesheleza katika mto, katika mito inapatikana katika pepo yake ya Firdausi. Pepo zote huwa zina mito, pana pombe, kuna juice, kuna maziwa, kuna asali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utajitolea na kuweza kumnywesheleza mtu kwa ajili ya Allah katika mwezi huu wa Ramadhani, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakunyesheleza na wewe katika pepo yake hiyo. Ningependelea kumalizia kwa kuambia na kuwajulisheni kuwa kwa sasa tunakaribia katika siku za Idi. Jitizameni, tunaweza tukatenda kitendo kipi ambacho tunaweza tukamalizana nacho katika mwezi wa Ramadhani. Mke wako anaweza kuambia anahitajia bazia 600,000. Msikitini unasikia wanachangisha nini? Tunahitajia mifuko mitatu ya simenti. Basi ndugu yangu Muislamu, jitahidi, pambana, jitengenezee akhira yako katika mwezi huu wa Ramadhani. Huwa ni kheri pindi utakapojitolea, itakuwa umejitolea kwa ajili ya nafsi yako. Man amila salihan falinafsi, atakaye kuwa ametenda jambo la kheri huwa anaitendea nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yule ambaye atakayeacha kutenda mambo ya kheri basi ajue kuwa ameitendea vile vile nafsi yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, nilipendelea kuwahimiza katika siku hii ya leo katika jambo la sisi kuweza kujitolea sadaka na kuzidisha kutoa sadaka. Na sadaka sio lazima iwe mali tu, hapana, hata kumpatia ndugu yako kikombe cha maji, kikombe cha maziwa, hii inatosha kuwa sadaka ikiwa utaitoa kwa moyo mkunjufu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.